Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletea update hii hapa ambayo kidogo imehappen kama siku moja hivi iliyopita, lakini nimefanyia uchunguzi wa karibu nikaona nikufafanulie aswa nini kilichojiri huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya dada wa Diamond Platnumz pamoja na Petit Mani wa Kuache. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama tunavyofahamu mnamo miezi kadhaa iliyopita ni kwamba dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Khan au Esma Platnumz, mama wa watoto wawili Tahia pamoja na ni kwamba sasa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kwamba kimeshtua watu wengi sana, ni ghafla tu. Tunakumbuka kwamba dada wa Diamond Platnumz alifunga ndoa na alizawadiwa BMW X6 ile pale ilikuwa nyeupe fulani hivi, gari fulani hivi classic sana, na siku ya ndoa ya Esma Platnumz pesa zilimwagwa mno, yani ilikuwa ni harusi ambayo Diamond Platnumz mwenyewe alitoa hela nyingi sana kama zawadi kumtunza dada yake pamoja na mume wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa. Lakini tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana Esma Platnumz alikuwa na mahusiano na Petit Mani wa Kuache, yule jamaa ambaye alikuwa yuko katika crew ya Endless Fame na Wema Sepetu. Ni Petit bwana ni mtu fulani hivi maarufu sana hapa Bongo. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba waliachana. Baada ya kuachana akaolewa na huyo jamaa anayefahamika kwa jina la Msizwa, ambaye alimpa siku ya kumuoa tu siku ile alimzawadia Esma BMW kama zawadi. Wenyewe wanasema kwamba BMW ni be my wife. So ilikuwa hivyo. So harusi ilikuwa ni ya kufana sana, ilikuwa ni harusi fulani hivi ilitikisa jiji kwa siku ile. So baada ya hapo ni kwamba Msizwa na Esma Platnumz walikuwa wakiishi pamoja, lakini kukawa na fununu kwamba wawili hawa wameachana. Na baada ya hapo sasa ni kwamba Esma, kama tunakumbuka vizuri, ni kwamba alivyokuja Zari, Esma alikuwepo karibu kabisa na Zari na vitu vingine kama hivyo, na tukaona video nyingi sana zimesambaa katika mitandao ya kijamii, hususan katika page ya Instagram ya yeye mwenyewe Esma akiwa ameenda kuwapokea wakina Tiffah na Nilan pamoja na Zari the Boss Lady. So baada ya hapo ni kwamba tukaona kimya, tukaja hivi karibuni tu ni kwamba siku ya juzi kuna picha zikavuja zikimuonyesha Esma Platnumz bwana akiwa yupo hospitalini amelazwa na anaumwa sana sana sana. So picha hizo baada ya kusambaa zikawa zimeshtua watu wengi sana, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha ghafla mno, na hatua mpaka amelazwa, amepoteza fahamu na ametundikiwa drip la damu, ni kitu ambacho kikweli kimeshitua watu wengi sana. So lakini kutokana tu na ugonjwa huo wa Esma Platnumz haijajulikana kabisa kitu gani haswa anaumwa au nini kinamsumbua, lakini kumekuwa na maneno mengi sana yakiwa yamesambaa katika mitandao ya kijamii na ni habari kidogo za kusikitisha na kushangaza na kushitua sana. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mume wa Esma Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa, ambaye ndiye walifunga naye ndoa kama nilivyokuelezea hapo mwanzoni, na akamtunza au alimpa zawadi mkewe ya BMW siku ile ya harusi. Ni kwamba bwana Msizwa ameweka posti katika mitandao ya kijamii ambayo kiukweli imeshangaza watu wengi sana. Yaani posti ambayo ameiweka Msizwa katika ukurasa wake wa Instagram, Msizwa 23, ni kwamba imewashangaza watu wengi sana. Na posti hizo bwana zilikuwa anaposti vitu vya mishumaa, alikuwa anaposti picha kama vile za mishumaa, anaposti picha ambazo kama vile kuashiria msiba wakati ingali Esma akiwa yuko hai. So picha hizo bwana kiukweli zimewaacha watu hoi na watu wamekuwa wanajiuliza. Sasa kama hii hapa picha ya Msizwa, picha ya mshumaa ambayo ameposti Msizwa ilikuwa imeandikwa kwamba binadamu tuwe na huruma. Wakati huo katika Insta story ya Esma Platnumz ilikuwa yuko yeye na mwanae Tahia wapo hospitalini wamelala, wakati huo na Esma yeye ametundikiwa drip la damu. So kwenye akaunti ya Msizwa ameweka picha ya mshumaa, alafu pale ya chini akaweka maneno kwamba binadamu tuwe na huruma. Haikuishia hapo, aliweka tena picha nyingine ambayo na yenyewe pia ilishitua zaidi watu wengi sana ambao wanamfuatilia Msizwa pamoja na Esma Platnumz kwa ujumla. Kiukweli imeshtua watu wengi sana kitu ambacho Msizwa ameposti. Ukiachana na mshumaa, kwa sababu ameposti mshumaa wakati mshumaa tunavyofahamu ni kwamba ni kitu ambacho watu wengi sana waga wanatumia kuposti kuashiria kama vile msiba, lakini sasa aliposti mshumaa wakati Wakati bado Esma alikuwa yuko hai, alafu akaweka pale emoji za machozi. Sasa watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba je, kwa nini jamaa ameposti mshumaa wakati bado Esma yuko hai. Lakini haikuishia hapo, aliweka tena posti nyingine, akaandika tena, aliposti picha yake alafu akaweka caption ambayo inasomeka kwamba caption hiyo ilikuwa ni ya maneno ambayo ilikuwa inasomeka kwamba Mungu wa binadamu ndiyo Mungu wa wanyama. Alafu akaweka tena emoji pale kama ya kulia. So ni kwamba ukiachana hilo, wakati hizo caption zinaendelea kutokea, kulikuwa kuna comment sana sana hapa katika ukurasa wa Msizwa. Ni kwamba kuna comment watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwa nini jamaa ameposti hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Wami Lucas akasema kwamba labda Esma katoa mimba ya Msizwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kama anasema kwamba binadamu tuwe na huruma, labda wakuafikiana hivyo au namna gani vipi, hiyo ndio kitu ambacho kimemfanya Msizwa awe na huzuni na kuweka na kuposti mshumaa akiwa anamaanisha kama vile mambo hayo labda yametokea au kuna mtu mwingine labda amefariki katika familia yao, huwezi jua. Hizi zote ni fununu, inasemekana kuwa hayo ndio yaliyojiri. So comment ya kwanza kabisa ndio hiyo, inasemekana kwamba ameandika huyu mdada hapa anaitwa Wami Lucas, ameandika kwamba labda Esma katoa mimba ya Msizwa, ila Msizwa noma sana, siku hizi tunaomboleza mimba kutoka. Amesema hivyo yani kwamba mimba ikitoka yeye huku Msizwa anaomboleza. Kuna mwanadada mwingine hapa anaitwa Healthy Melissa, yeye ameandika kwamba RIP mimba, yani rest in peace mimba, akiwa anamaanisha kama vile mimba imechoropoka. So hivyo ndio vitu ambavyo kiukweli vimetokea. So hizo ndo fununu ambazo sasa hivi zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii na watu wanazizungumzia mno sana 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 sana. Nikaona nikuletee hiyo update. Lakini sasa upande wa pili ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba kabla ya huyo Esma kuwa na Msizwa au kuolewa na Msizwa, alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Petit Imani. Sasa Petit bwana, huku kwake yeye ni kama vile design imekuwa kama sherehe, kwa sababu kuna picha ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha kama vile Petit anacheka sana, kaposti picha anacheka sana. Picha hiyo bwana, watu wamekuwa wanajiuliza kwamba je, kwa nini jamaa amecheka, kama vile labda amefurahia sana vitu ambavyo vinaendelea katika familia ya Esma ambaye alikuwa mpenzi wake. Ni kwamba watu wanakuwa wanajiuliza kwamba kwa nini jamaa Petit Imani wa kuache ameposti picha akiwa anacheka. Kwa hiyo watu wameconnect dot, yani wameunga matukio na kusema kwamba inawezekana labda akawa amefurahishwa labda na vitu hivyo ambavyo vimetokea upande wa pili. So akawa ameposti pia vile vile posti ambayo ya Petit mwenyewe ameposti picha afu akaandika maneno kwamba kaa chini, fikiria, kisha utajua ulikosea wapi. Hayo maneno kiukweli amewacha watu hoi, yani amewacha watu na mshangao kwamba kama vile design kama Petit Imani ametupa dongo hivi kwa mume mwenzie au mume ambaye alikuwa mume wa sasa hivi wa Esma, yani yule anayefahamika kwa jina la Msizwa, kwamba kaa chini, fikiria, kisha utajua ulikosea wapi. Bwana. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo kidogo wamekuwa watu wanajiuliza, wanafikiria kama vile Petit alikuwa anamsema Msizwa. Na katika peji za udaku nyingi sana watu wamekuwa wameunganisha tukio hilo na kusema kwamba kama vile design Petit anatupa madongo huku kwa upande wa pili kwa kile kilichotokea. So ni issue fulani hivi ambayo kiukweli watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza na issue ambayo watu wameizungumzia sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na kiukweli ni issue ambayo ina take over sana kwa sasa hivi. So ni issue ambayo kiukweli bado haijatolewa ufafanuzi. Tunasikilizia labda Esma mwenyewe akiwa sawa atatupatia update zaidi kuhusiana na kitu ambacho anapitia kwa sasa hivi. So kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update zaidi. Hakikisha unakuwa karibu na una share, una like, una comment ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakudondoshea katika channel hii. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.